Uhuru wakati alituambia ni mwizi tukakataa. Why? Kwa sababu alituambia ya kwanza tumsaidie kwa Raila Odinga, ni mgoroki, ni mwenda wazimu, munisaidie huyu mtu asinimalize njama, ni vijana saa hiyo naambia. He did that, it's in the record.
For more and comprehensive updates, press the YouTube subscribe button above and enjoy. Remember to press the bell button for notifications whenever we post.
Home of the best.
Bas. Vita ni ya nini? Mkikosana na Riggy G, usitambaze kwa vijana yako wanakuzunguka kupiga milima na kutukana milima. Wewe wachana na hiyo, tembea peke yako. Our people, I know them, they will respect you as a president. But they will not respect you ukitembea na hao vijana wanatembea na hao wa matusi. Tuliona Kimani Ichung'wah wakati ulizungumza mambo ya shindano, mambo ya kunyamba. Kimani anasema hata wale wanapinga hii mambo wananyamba na mdomo. No, those surely before you. Hata wananyamba na mdomo. Huyo ni Kimani Ichung'wah. Surely kwa TV anasema usiniambie mambo ya ile watu useless kama kina Gachagua. Ati huyu governor wa nini wa Nyandarua sick person anawacha madevu kama mjinga. Those are not the statement to make in the media and again to make it in front of you. Simama siku moja ukanisha uambie sitaki hiyo mambo ya matusi na uone siasa ikianza kubadilika. Watakutafutia kura wapi? They are hardening their own community. Na wanafanya hiyo wakiwa mbele yako, watu wanasema hii ni rais amewaambia, because you are not rejecting. Uhuru mwenyewe tulifukuza yeye na yeye hakusumbuana na Gen Z. Watu wa media hakupigana na hawa. He was patient mpaka akamaliza. It's too early to create a fight. Ile watu yote ulituambia huyu Raila ni mubaya, mnisaidie, msaidie Uhuru, nipige yeye tumalize. Wakikuyu akakubali, wakakusaidia. Now why should it be that now hamupelekani pamoja? It is because of the wrong advisors. Na tunajua hata hii vita ya Gachagua, it did not start from you. Wewe ulikuwa unaweka tu excuses, lakini haikuanza kwako. Hii mambo yote ya Gachagua ilianza kwa handshake hiyo mbili umefanya. They gave you condition. Toa huyu ili tukusupport. But they are worsening. It did not work maybe the way you thought. It is worsening. Because ile watu walikuwa na uniambia tupige huyu, tupige huyu, tupige huyu, tukapigana na hao mpaka tunapiga matia gas, tunatoa nguo. Kwa hiyo vita yote. What do you think kama ni wewe sasa urudi ukue ile uchungu ulikuwa naye wakati Uhuru alikuwa anakupiga na sisi tulikuwa nakusupport kwa sababu ulisaidia sana mpaka akamata kiti. Ile uchungu ulikuwa naye ndio uchungu iko na wengi. Wale wametupa na kuchukua ile watu ulituambia tukusaidie kupigana nao. Baada ya kuingia huko umewalete ndani, umetuchukia na umewaonesha waanze kupiga sisi kwa sababu tulipiga wao on your behalf. Those are serious issues. And lakini ningeomba mambo ya adoption, please angalia sana, kwa sababu huwezi kuondokea hiyo, kwa sababu ile watu wanakuchallenge vijana ndio wanakamatwa kesho. Leave these boys, watazungumza, wafanye kazi yao na itafika pahali ya kutulia. But the more they talk, they draw you something. Kesho kunaenda kanisa mkutano kujibu hawa, my friend, hauponeshi, ni kuongeza unaongeza. Because these boys, many of them, they are idle, there's no job. Na ile kazi uliwapea IT, wajitafutie kazi naye tena sasa unapigana na hawa. Hakuna haja, Your Excellency, hata kufikiria upate kiti 2027 na watu wakuwa wamekufa. It is not important. Because we shall be answerable one day. Unakumbuka in the international court, the people died. People are in fear. Hii mambo ikiendelea, and even I'm telling people of Central, hata ukienda huko naambia msimtukane rais. You can challenge him, Lakini kutukana, I've been telling them it's not good. I'm very neutral on the things which I do. Na ile miaka niko nayo mimi. And one of the things I'm supporting Gachagua, si kwa sababu mimi ni Mkikuyu or is my friend, unajua vile nimtetea kwako. No. But I'm supporting because the procedure which was done, it is against kabisa kwa roho yangu and kwa many Kenyans. Ndio unasikia wengi wanasupport yeye sana. Because wakati walipigwa na Uhuru na ukatendewa vibaya, can you remember I stood with you and we stood with you and all people from Mlima, they hated Uhuru because of that, because they were saying wewe ulisaidia Ruto, ulisaidia Uhuru kupata kiti kwa kura ya kutoka Rift Valley. That's what we were saying. And that's why they rejected. Ruto akiita wewe mwizi, Uhuru akiita wewe mwizi. They rejected him and supported you. Can you think about that? What happened? It is the same thing. We stood with you. Na mimi nikajisacrifice na watoto yangu na kila kitu yote kusaidia wewe. Uhuru wakati alituambia yeye ni mwizi tukakataa. Why? Kwa sababu alituambia ya kwanza tumsaidie kwa Raila Odinga, ni Mogoroki, ni mwenda wazimu, munisaidie huyu mtu asinimalize njama, ni vijana saa hiyo naambia. He did that, it's in the record. Na watu wakamsaidia. Kumsaidia kwenda kumaliza term yake iko kwa ile mtu alikuwa anatuambia ni Mogoroki Raila. Wako pamoja, wako chama moja. Sasa alipotuambia tusikuchague wewe ni mwizi, tukaona we doubt this person. Ile mambo anatuambiaga. We rejected and we supported you in Mlima with the 47% of the vote. It is the same thing people are feeling wakati mnatendea Gachagua ile mambo mnatenda, it is procedure. Yale wakora walisema, walikuwa wanasema tusikuchague, is the same people wamekuja kupendekeza wewe utoe Gachagua. Mtu akizaa kiwete ama mwendawazimu lazima ulee kwa sababu ni wako. And he sacrificed himself also for many, many, many things. So the way we supported you is the way we are supporting Gachagua. Sikupenda kwa sababu you know very well, and I will tell you this before my God in heaven, that unajua ile procedure ilifanywa kwa parliament na kwa senate na judiciary, it was not right. It was unconstitutional. Mpaka majaji wenyewe wanasema, mpaka kufunga nini mashini za judiciary asifanye application. You have succeeded on that. What is the impact? The impact is your opposite. Wacha kesi ya mtu mzuri, mtu mbaya ifanywe kama ya mtu mzuri. It's not because of anything. The parliament we have is sycophant. The Senate, sycophant. And the one which is paining me as a person, and I think all the others, ile kitu inaumiza zaidi ni judiciary. We had all hope that Martha Koome na majaji watafanya mzuri. Nobody can say the three judges were not corrupt. Any case, hata small case, mwananchi akisema sitaki kesi yangu ifanywe na huyu jaji na huyu jaji, anakuwa anajiondoa. Hawa walikaa kama kupe, kama kupe wakikatalia hapo. Some of the lawyers were also corrupt. Is the time of making money. Those are the things failing us because tunaona mambo hata Martha Koome akilia sasa anaendewa. Please, if you are a good woman, umefanya kazi mzuri, resign. Because you are there seeing all this thing going on. Kama ni wakati wa Maraga na the other nini, ule alikuweko, haingewezekana. They stood with the truth and Maraga stood with the truth. But what you are doing, hata ukirudi kulia ati wanataka kukutoa, you have read judiciary wrong. We have so many people in the judiciary, very good. We have women in judiciary, very good. Lakini kwa hii we let it down. Baada ya hiyo mko party na executive the following one week, hata ya kushangilia sijui 11 years, sijui how many years, eh? Sijui how many years kushangilia.
Tangu nini itengenezwe ya koti ya nini, Supreme Court. Surely you are a mother. Mlikuwa naenda kushangilia nini when you know what you have done just about a week ago? You know what you did. To give the Kenyans confidence, let's use the constitution na tutumie sheria. Hata ukitolewa, hata mwingine akitolewa, lakini hata wewe ukifika kutolewa, Chief Justice, ufika kutolewa na njia ambaye haifai, hata kama hiyo mambo ilifanyika mbele yako, we shall not accept, kwa sababu kuna sheria ya process. So hata yako tutasimama na hiyo, kama process itakuwa mzuri. Unasikia unalialia, sijui ni kwa nini, eh? Lakini ningeomba wanasiasa na jaji wale walihukumia Gachagua kwa njia ya uongo, nyinyi mnakaa kama kupe. Kupe inakaaga kwa ng'ombe, hata ng'ombe ikichinjwa na nyama zikuliwe, kupe atakuja kugundua ng'ombe ilichinjwa wakati ngozi itakauka, akijaribu kuvuta damu anakuta hakuna damu. It will happen to you one day. Saa hii we know what went on. We know there was a lot of corruption. Even Anaola na wengine wamesema openly. They are judges. Na wakasema wako tu hapo, hakuna pahali watapelekwa, but they did not accept the way the procedure was done. If judges can say that, Wanjiku ule aliona bunge vile iliendeshwa, vile senate iliendeshwa, vile bunge, vile judiciary ilienda, that thing made people annoyed. Imefanya Gachagua mumujenge kwa sababu anaonekana sana hamukumtoa kwa haki. He has gone up because of the way he was removed. Can we change this year? Politician, the churches, Senate, Parliament, judiciary. We know judges, they do a lot of work on this country. In fact, we need more judges and good pay ndio tuone hii mambo kama itatulia, kwa sababu the work they wenyewe wanafanyaga, they don't sleep. Lakini sasa unaona kesi ingine inakaa zaidi mwaka 10, mwaka 5, 15, 20 years because they are so committed na wako na kazi mingi. So there are good things which we can implement kuliko hii vita. Hii technology tulileta hii inafanya hawa vijana wakuwe adapted, ndio sasa itaweza kutumiwa kwa serikali kutafuta kazi nje, eh? Hata kuendesha hii mnasema sijui SHA sijui nini, itaweza endesha mzuri sana, and that is only the system. I agree with the president ya kubadilisha Kenya, lakini hatuwezi fundisha watoto tena tuli tuanze kuadapt hawa. We should be patient. These are our children. Even judicial killing, judicial killing, it is so bad. Mambo ya wamama, 2 months more than 100 and something women, women, innocent women. It is not good. Even women, when they were doing demonstration claiming stop of killing the women, wakapigwa na tear gas. Women, wamama, unapiga wana tear gas. Surely wakidemonstrate kwa haki wa mama kukosa wasiuawe, mkapiga wana tear gas. Women, hata nyumbani zetu wanaume wale wanapigaga wanawake na mkono ni wajinga. You cannot fight women. Kuwapiga, kuwatupia tear gas, this is against the constitution. Tufungulie watu wafanye kazi yao. My advice to you, President, usijibone na hawa watoto, ni ile kazi mwafunza kwa serikali IT, wataenda ita stabilize. Wewe sikiza na try to implement, lakini hata kuwachukua leaders yao kuwapea pesa na nini na nini, it will not maintain them kwa muda mrefu. It will still do a lot of bad impact baadaye. Na tukifundisha watu mambo ya pesa, Money will not work one day. And let me remind you, Your Excellency na serikali, Mungu hawezi kumpa mtu madaraka na rudi akupe pesa uumize watu yake. It is against the law. It's against the Bible. Those two things. If God gives you madaraka na pesa, come down. Usipande naye. Ukipanda naye itakusumbua because everybody is seeing what is happening. Ya mwisho tunasema no corruption. The people you are going with wanasimama mikutano, ukiongea, ukikuja mkutano yako wanaongea mbele yako, they are known and they are talking like angels. No corruption. Stop corruption. And even if you stand and tell people leave corruption, which is good as a president to say that. Lakini Biblia imesema hivi. I want to use more Bible. Wacha wokovu yako ipelekane na vitendo yako. That's the Bible. Telling Christian, watu ya kanisa, hata hawa, wewe hiyo ushuhuda yako kwa kanisa, wewe ushuhuda yako kwa kuhubiri, wewe bishop, wewe pastor, wacha vitendo yako, kuokoka kwako ipelekane na vitendo yako. You know, there are some people, they are not even, hawavai nguo za wachungaji ama nini, lakini ukifika pahali discussion, nasikia watu wanasema, "Hey, na yule mtu anakaa kama mwokovu." Nasikia nakuuliza kwa nini? No, vitendo yake, vile anafanyaga mambo, vile anaheshimu wengine, huyu mtu anakaa kama mtu ameokoka. This year wacha tuambiwe, we stay like Christian people because ya vitendo yetu. Tufanye vitendo jema, vitendo mzuri. Your Excellency, you want on this kura ama pengine hukushinda. Kwa sababu kama ulishinda, is for you to tighten your structures but not dividing. Unaenda Voi, unasimama, wala watu wa upinzani huko nao huko yote, hata watu yako wale wako kwa serikali wengine, unaomba hao watukanane, watukanane, wakirusha tunarusha, wakifanya nini tunafanya. Now I want to remind you, Excellency, we talked with you one day wakati tulikuwa tunapiga siasa pamoja, and you remember very well I told you Uhuru alizungukwa Mombasa na Raila na kina Joho, watu yote ya opposition, akatuita washenzi. Remember those words nakwambia, wakatuita washenzi. Na mimi nikatweet nikasema, one day Uhuru, you remember your problem, it started in Mombasa for that meeting you have done there. Sasa wewe na wewe unarepeat ile kitu tuliona. Unakaa nyuma Voi huko watukanane, unafurahi wakitukana wengine. All Kenyans are yours. Why should you be happy wako front hapo ati